Rĩngĩ pole na nĩtũkũmũhoera na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Naona polisi wamejaa hapa na ni mzuri kama wamekuja kuweka ama, kwa sababu hiyo ndio kazi ya polisi. Polisi wanatakiwa kuweka amani. Siku ya Jumamosi tulikuwa Nyandarua, polisi wamejaa pale, lakini hawakuwa wamekuja kuweka amani, walikuja kuchafua nini? Inspector wa polisi anachukua tear gas, anapatia askari mwingine yako na nguo ya raia, anatupia sisi. Na ni polisi wale wanatakiwa kuweka amani ndio wenye kuvunja nini? Na siku hiyo hiyo huyo mtu alishikwa na raia, kwanza akanyoroshwa vizuri sana, si ndio? Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night Inspector General Police akasema waachiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police. The police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria, Inspector General amesema aachiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi mmoja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama Bwana Kanja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General of Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu ya nyumbani, wewe Bwana Kanja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Koome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z, akatumia nguvu kuua watoto. Kelele ilipozidi akakuwa sacrifice, akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kanja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwe andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Now these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi, iko mtu anaitwa Abel ambaye he is a cousin to a very top, wanakoroga na watu ya media, wanaleta Abel mwingine sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tunamtaja. And he is a cousin. So President mwenyewe ameongea on Friday akasema atakomesha.
Is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu you have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, si mpatie wazazi yao. Yeah. If the president spoke on Friday,